Msiba wa mke wa meneja wa Diamond Platnumz Babutale, Shamsa Kombo, ama kama ambavyo alikuwa anajulikana zaidi kwa jina la Shammy, umesababisha majonzi makubwa sana nchini Tanzania. Leo mitandao hasa Instagram, picha zake zimetawala, jinsi ambavyo watu mbalimbali wanamlilia Shammy. Miongoni mwa watu ambao wamemlilia kwa maneno ya huzuni kubwa sana ni Zari the Boss Lady, ambaye ameweka posti 4 katika Insta story kuomboleza kifo cha Shammy. Kwanza aliweka mshumaa katika Insta story na kuandika pole sana Babutale, we mourn with you, kwamba tunaomboleza na wewe. Akaja kuweka picha nyingine ambayo inamuonesha akiwa na Shammy enzi za uhai wake, walikuwa katika sherehe fulani hapa na unamuona Zari alivyovaa, na akaandika it's hard to believe yet it's a fact, and just like that you are gone. My heart bleeds for your kids, Shammy. But one thing I know, God still reigns. He will take care of them. Only him can do the best. Rest in peace, sister. Kwamba ni ngumu kuamini, lakini huo ndio ukweli. Na kama hivyo umekwenda. Moyo wangu unavuja damu kwa ajili ya watoto wako Shammy. Lakini kitu kimoja nafahamu, Mungu bado anatawala. Atawaangalia. Ni yeye pekee ndiye anaweza kufanya kwa ubora zaidi. Pumzika kwa amani dada. Katika picha nyingine ambayo inamuonesha marehemu Shammy akiwa na binti yake mdogo, Zari ameandika mothers die with the most pain. Little girl isn't even 3 yet. Her mama is no more. Help me come together and pray for Babutale's family. As a mother, I'm so devastated. Kaweka emoji za kushukuru na kuandika hashtag RIP Shammy, kwamba mama hufariki kwa maumivu makali zaidi. Binti huyu hana hata miaka 3 bado. Mama yake hayupo tena. Nisaidie niweze kuisalia familia ya Babutale. Kama mama nimevunjika moyo. Akaandika na hivyo RIP Shammy. Kwenye post nyingine ameweka picha 4 mbalimbali. Zari ameandika I'll miss you so much. Your soul was pure. God wanted an angel for himself. Rest easy babe. Kwamba nitakukosa sana. Nafsi yako ilikuwa halisi. Mungu alihitaji malaika kwa ajili yake mwenyewe. Pumzika pole babe. Hayo ndio maneno ya Zari the Boss Lady, ambaye kama unafahamu enzi yupo na Diamond Platnumz. Hawa ni watu ambao walikuwa wanaonana mara nyingi sana, na amemuelezea Shammy kama mwanamke ambaye alikuwa na nafsi ambayo ilikuwa halisi. Hakuwa mtu wa maneno na mtu, alikuwa ni mtu wa watu, na ndio maana kiukweli ameandika maneno hayo mazito kuomboleza kifo cha Shammy. Na hii hapa ndio ratiba ya maandalizi ya mazishi ya Shamsa, ambapo Jumatatu hii saa 12:30 asubuhi hadi saa 1 asubuhi kutakuwa na kuswaliwa pamoja na dua. Saa 1:30 asubuhi hadi saa 2:30 asubuhi ni kutoka Mikocheni hadi Kibaha kwa mama mzazi wa marehemu. Alafu saa 2:30 asubuhi hadi saa 3:30 asubuhi ni dua na kuswaliwa hapo hapo Kibaha. Saa 3:30 asubuhi hadi saa 7:30 mchana safari kutoka Kibaha hadi Mkuyuni Morogoro, ambako ndiko atazikwa, itaanza. Alafu saa 7:30 hadi saa 8:30 mchana dua kuswaliwa pamoja na mazishi yatafanyika. Kwa hiyo hiyo ndio ratiba ya mazishi yake marehemu Shammy. Na kikweli nimefika msibani na nimemuona Babutale. Kuna muda ambapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alikuwa anaingia kwenda kutoa salamu zake za rambirambi, pia kumpa pole Babutale. Alipomuona Babutale akamkumbatia mkuu wa mkoa na akalia kwa nguvu, amelia sana, amelia kweli kweli, na akawa anasema kwamba mkewe alikuwa anatarajia kwenda kumsalimia mkuu wa mkoa, kuna jambo ambalo pengine alikuwa anataka kumshirikisha. Kwa hiyo amemuona na kukumbuka vitu vingi sana. Akawa anaongea pale akasema, Shamsa umeenda, siamini, yani hivyo. Kiukweli ni msiba mkubwa sana kwa sababu Shamsa ameacha watoto wadogo wawili wa kiume na kengine kadogo sana ka kike. Kwa hiyo ameacha watoto watatu na ni pengo kubwa sana kwa mumewe na familia nzima. Na tuseme tena kwa kweli Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amen.